Rodrick Nabe ni mwanzilishi wa taasisi ya Road to Success Initiative, na leo nimepata nafasi ya kuhudhuria Mtoto na Ujasiriamali Day ambayo imeandaliwa na dada yangu Chevose Mberesero, na kikubwa amekusanya watoto ambao wanajifunza ujasiriamali na wana ndoto za kuwa wajasiriamali na wafanyabiashara katika maisha yao. Mimi kikubwa ambacho nimepata nafasi kuongea nao ni kuwaeleza kwamba ndoto zao zinawezekana, lakini pia tumepata nafasi ya kuzindua nyimbo mbili. Kama tunavyojua ni kwamba content sasa hivi watoto ambao wanaangalia na wanasikiliza kwenye vyombo vya habari, social media, zinaweza zika affect hata mawazo yao na tabia zao zenyewe. Kwa hiyo ni muhimu sana kusikiliza na kuangalia vitu ambavyo vina maadili, na ndio maana Mtoto na Ujasiriamali wamezindua nyimbo mbili. Lakini nimekuja kugundua kwamba kuna watoto wana products mbalimbali, na leo nimenunua kitabu cha moja ya watoto ambaye ameandika yeye mwenyewe, na kuna watoto wengine wametoka mpaka Dodoma, nje ya Dar es Salaam kuja kuhudhuria Mtoto na Ujasiriamali. Kwenye upande wa wazazi nimewaasa vitu viwili. Kitu cha kwanza, wazazi na walezi waongeze ubunifu katika kulea watoto wao. Kama sisi hatujalelewa kwa namna hii, mtoto kukuambia kwamba yeye anataka kuwa mjasiriamali, itabidi na wewe mzazi ubadilike, ongeza ubunifu, mpeleke kwenye sehemu ambazo anaweza akajifunza ujasiriamali, kwa sababu ajira zipo, lakini ajira zipo chache. Maana yake akitegemea shule peke yake, vyeti vyake peke yake, anaweza akapata shida kwenye maisha yake. Lakini kitu cha pili, wazazi nimewaasa waongeze maarifa. Ni ngumu sana kutoa kitu ambacho huna. Kwa hiyo wewe kama mzazi ukiweza kusoma vitabu, kwenda kwenye seminars, kuongeza maarifa yako, maana yake hata mtoto wako utaweza kumlea vizuri, kwa sababu una content ambayo unaweza ukamgaia na yeye akawa mtu mkubwa kwenye jamii yetu. Tunajenga vijana ambao wadadisi, wajasiriamali ambao wabunifu, lakini pia wajasiriamali ambao wanajitambua kuanzia kwenye umri mdogo. Tukumbuke kwamba huyu mtoto ambaye unamlea, yeye anapita tu mikononi mwako. Hakikisha kwamba unamuonyesha njia sahihi ili afike kule ambapo ndoto zake zilipo.
Upcycling project ni project ambayo tunasema reuse, maana yake tunachukua vile vitu ambavyo tulikuwa tunaamini havina thamani tena, au vitu vya zamani ambavyo tulikuwepo navyo kama nguo ambazo tulizichoka au nguo za watoto ambao wanakuwa kila kukicha. Mtoto jana miaka 4, leo miaka 6 au miaka 9. Hivyo basi wewe mzazi unaotazama hivi leo, ninakuambia kuna mambo yanawezekana katika ujasiriamali. Upcycling project inachukua vazi hilo na kutengeneza product mpya kabisa, product yenye thamani kubwa. Hivyo natoa wito kwa wazazi, walimu, wafanya biashara katika project hii ya upcycling, kwa vitu ambavyo vimechoka kutumika nyumbani au havina umuhimu nyumbani au tayari vimekuwa havionekani kama vinafanya vitu vyote nyumbani. Hivyo vitu tunaenda kutengeneza vitu vipya vyenye thamani. Mwanao hivi sasa anavyokaa nyumbani, anavyoendelea na masomo yake, kuna vitu nje ya masomo, kuna vitu mwanao anapenda, kuna vitu mwanao anatakiwa ajifunze nje ya masomo. Mwanao anachukua sayansi, anachukua arts, anachukua biashara. Mwanao huyo huyo anaweza kaendeleza akili yake au creativity kutengeneza bidhaa tofauti tofauti kuliko kupoteza muda mwingine baada ya kutoka shule kukaa na tablet pale nyumbani kuangalia. Sasa hivi naona wazazi wengi mnalalamika kwamba mwanangu hafanyi kitu chochote cha maana. Tumeona watoto wengi kutoka mataifa makubwa ambayo yameendelea kama China wanaendeleza hizi project kwamba ni kitu cha kawaida sana mashuleni, especially watoto wenye umri mdogo. Hivyo basi ninawakaribisha katika programu yetu ya Mtoto na Mjasiriamali, tukaendeleze hii project, upcycling project, ambayo inamchukua mtoto kumjenga kiakili. Kama ulivyosikia, mtoto na ujasiriamali. Ujasiriamali sasa hivi ndio nguzo ya uchumi ujao wa Kitanzania ambao utaenda kunyanyua Tanzania. Tanzania, kwa nini tusiwe na viwanda vyetu wenyewe? Kwa nini tusiproduce wenyewe? Kwa nini tusiuze wenyewe? Mambo yote yanawezekana.
Madam Chevose Mberesero, mwandishi wa kitabu cha Mtoto na Ujasiriamali. Awali tuliandika kitabu hiki kwa Kiswahili ambapo lengo ni kuwasaidia watoto Kuweza kujitegemea wakiwa watu wazima. Tunasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo, na sisi tumeona ni vyema kumfundisha mtoto ujasiriamali akiwa mdogo kwa kutumia kazi za mikono ili baadaye akiwa mkubwa aweze kujitegemea. Mtizamo wa nyumbani, mzazi anaona ni kawaida, lakini ukimboresha mtoto wako ukampa mitizamo ya kibiashara, kufanya kile anachokiweza kwa mitizamo ya kibiashara, huyo mtoto ataanza kutengeneza pesa. Yaani akifika miaka 18, 19, 20 anatengeneza pesa bila hata kuambiwa, kuanza kuuliza una idea gani nifanye nini. Umeona? Kwa hiyo tunawajenga watoto wanaoenda kujitegemea baadaye, na tunataka taifa letu tuwe tunazalisha vitu vyetu wenyewe na sio kuchukua vitu vingi nje kuleta huku. Tunataka sasa wao wenyewe wachukue vitu vyetu huku wapeleke nje kuuza hivyo. Tumeshaona serikali imeanza kuwafundisha watoto katika mitazamo ya primary, I mean secondary, lakini pia tunaomba serikali waangalie tena hili swala na waanze kuwafundisha kuanzia primary, kwa sababu tumeona kule China kuna watoto wadogo wanatengeneza simu, kuna watoto wadogo wanapika vyakula wanaenda kuuza hivyo. Kwa hiyo tunaiomba serikali iangalie hili swala kwa mtazamo upya na iruhusu watoto tangu wakiwa wadogo wapewe muda wa kufanya kazi za mikono kwa mitazamo ya kibiashara.